Wa hapa Kibra na ajira, si ni kweli? Nikarudi hapa tena nikawaambia hii awamu ya pili itaanza, ndio hii sasa inakaribia ghorofa ya 10, si namna hiyo? Sasa leo mimi nimekuja hapa kwa sababu mbali na hizi nyumba ambazo ni 4,600, sawa sawa, hapa kwenu hapa tunataka kuwaongezea nyumba zingine 10,000, na tayari wananchi wa hapa pale inaendelea enumeration. Kila mtu ambaye anaishi hapa, sawa sawa, watakuwa number 1 wa kupatiwa nyumba hapa. Tunataka mtu ambaye anaishi Kibra hapa awe ndio nambari 1 kupata kazi, kupata nyumba wakati nyumba itakamilika. Pale nyuma ilikuwa ni mabwenyenye wanakuja wananunua hizi manyumba, wale ambao wameishi hapa miaka nenda rudi wanakosa nyumba. But I want to give you my assurance. Sawa sawa. Hapa tunaendelea saa hizi na kuandikisha wananchi ambao wanaishi hapa. Tayari wananchi 11,000, 11,000 watu ambao wanaishi hii Soweto C and D. Sasa tumeandika majina yao. Na mimi nataka niwashukuru wananchi wa hapa kwa kukubali ya kwamba tuwajengee manyumba hapa, na mimi nawahakikishia kwa sababu ya heshima yenu kwamba mumekubali tujenge manyumba hapa, na mimi nawaambia tukikamilisha hiyo nyumba hapa, nyinyi mnaoishi hapa ndio mtakuwa nafasi ya kwanza kuja kuwa na manyumba yenu hapa kabla Mkenya mwingine yeyote kutoka sehemu nyingine yeyote atapata nyumba hapa. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo vile nilifanya kule Mukuru, watu ambao walikuwa wanaishi pale, ndio juzi nimekuja nikawapatia manyumba zao kwanza kabla hatujapatia wananchi wengine kutoka sehemu zingine. Na mimi nataka niwahakikishie hii mpango ya kuondoa slum, kuondoa sehemu ya vitongoji duni, kuondoa sehemu hii. Nyinyi mnajua hapa sewage inatiririka namna hii, takataka ndio hiyo imejaa, hakuna choo, stima ni shida, maji ni shida, barabara ni shida. Ni kweli ama si kweli? Hii slum, wengi walikuwa wanasema pale nyuma ati mambo ya slum upgrading. Mimi nimesema hakuna slum upgrading, ni slum eradication. Slum itoke kabisa, wananchi waishi kwenye makao ya kufaa na ya kutosha, mahali kuna heshima, mahali kuna maji, stima, mahali kuna choo, mahali kuna sewage, mahali kuna barabara, and that is my commitment. Na mimi nataka niwaeleze hivi, wengi hawakuamini ya kwamba hii kazi itafanyika. Ni kweli ama si kweli? Lakini kwa macho yenu sasa mnaona inafanyika, haifanyiki? Mumekuwa na imani? Hii mnaona hapa, hii ya mabati, hii ya mabati hii, munipatie nafasi kidogo. Hii mabati nitabadilisha, itakuwa ghorofa kama hii, na Kenya itasonga mbele. Hii Kibera ambayo iko hapa, ambayo ati sifa ya Kibera ilikuwa ni the largest slum in Africa, itabadilika sifa yake, itakuwa the largest estate organized in Africa hapa Kibra. And that is my commitment. Na wengi hawakuniamini kwa sababu wamepigishwa hadithi miaka nenda miaka rudi, lakini mimi nilisema liwe liwalo. Si mnajua kuna wananchi, kuna watu wengi sana walinipinga na hii mambo ya housing, si waniletea balaa kubwa sana mpaka wakanifanyia maandamano. Lakini mimi nataka niwaulize, hii program ya housing iendelee ama isiendelee? Mnasema iendelee isiendelee? Wale wanasema iendelee nione kwa mkono, wale wanasema iendelee. Mimi niwaulize watu wa Kibra, kuna mtu anataka kuishi mahali iko takataka? Kuna mtu anataka kuishi mahali iko maji taka? Ama mahali hakuna choo? Ama mahali hakuna stima? Sisi wote Tunataka kuishi mahali pazuri. Mnanielewa? Nasikizeni. Mimi nataka mjue ya kwamba hakuna mtu ameandikiwa awe maskini Kenya hii. Sisi wote, katiba ya Kenya inalazimisha serikali, inanilazimisha mimi kama rais wa nchi hii kuhakikisha ya kwamba napanga vile wananchi wote wanaweza kuishi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna barabara, mahali kuna usafi. And that I will commit. Wale wananipinga wataendelea kunipinga, lakini mimi nitasimama imara kuhakikisha ya kwamba kazi hii inasonga mbele, na sio hapa Kibera peke yake. Mukuru inaendelea, kule Kiambiu inaendelea, kule sehemu ya Nairobi peke yake. Wacha niwapatie statistics. Hapa Kibra peke yake tunakuja kujenga nyumba 10,000 mahali hizi mabati iko. Hapa tuko na nyumba 4,500. Nilikuja hapa Southlands miezi miwili iliyopita nikaanzisha